Maisha ya Bibi Zuchu yamebadilika kwa asilimia kubwa sana kwa kipindi hiki. Kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo hatuvione kwake mpaka wengine kuhisi kwamba jamani, au ndio ameondoka kwa Diamond Platnumz mazima, ama ndio kwa sababu ya kipindi cha Ramadhan ndio maana yuko mbali na Diamond Platnumz. Of course sio Zuchu tu na Diamond ndio ambao wako mbalimbali. Asilimia kubwa ya mastaa katika kipindi hiki huwa ni wapole na watulivu, wenye utu na utulivu kweli kweli. Na maana watu wengi sana wanajiuliza kwamba sasa kuna maana gani kutulia katika kipindi hiki kitukufu, alafu baada ya hapo yani kikiisha unarudia kule kule. Lakini kwa Zuchu huenda kweli kabisa amebadilika mazima, kwa sababu ukiachana na mtindo wa maisha ambao anauishi sasa hivi, pia kuna ujumbe ambao ameushare kupitia kwenye Insta story yake ambao ukijaribu kuudadavua ama ukijaribu kutazama kwa makini, kuufikiria, unaona kabisa kwamba huenda kuna kitu ambacho kinaendelea kati yake pengine na mpenziwe Diamond Platnumz. Licha ya kwamba unakumbuka nilikusogezea habari namna ambavyo Tanasha naye pia ni kama alitoa ushauri hivi kwa Bibi Zuchu. Yes, alitoa ushauri na kumwambia kwamba wanaume wako wengi, yani usiendelee kubaki sehemu ambayo unashushiwa heshima. Bana, unavunjiwa heshima, itambue thamani yako. Sasa najaribu kuwaza pia kwa sauti kwamba hiki alichokifanya Zuchu ni kama amemjibu Tanasha, ni kama amemuelewa Tanasha, ama anajaribu kumwambia kwamba tayari mimi nilisha move kitambo sana, sasa hivi mimi sio king'ang'anizi kule, sasa hivi mimi nilishatoka kule, wala sipo hivyo ambavyo unanifikiria. Ama ni kitu gani ambacho amekimaanisha Bibi Zuchu kupitia hii posti? Na ndio maana nikakusogezea hapa Marjo ili tuweze kujadili kwa pamoja, huenda ukawa na uelewa zaidi yangu, tuweze kuelekezana hapa kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Utakumbuka pia siku za hivi karibuni wale vijana wa chuo ama madrasa waliweza kuvujisha ile clip akimtaka Zuchu aondoke kwa Diamond kwa sababu ni kipindi cha Ramadhan. Na ni kweli Zuchu aliweza kuondoka, licha ya kwamba kwenye kipindi hiki miaka mingi sana watu tunaona ni watu ambao waishi pamoja. Yaani Zuchu kama alikuwa anaishi kwa Diamond, basi kipindi hiki anakuwa anaondoka zake nyumbani kwake. Zuchu naye ana mjengo, kwa anaendaga nyumbani kwake pale ambao anaishi na familia yake. Sometimes mama yake anakuwepo pia nini, kwa hiyo wanakuwa wanaishi wote pale mpaka mjengo wa mama yake ukikamilika Zuchu, basi mama yake nafikiri ndo ataanza kuishi peke yake. Lakini kwa sasa muda mwingi sana yuko na mama yake. Lakini leo pia nimegundua kitu kingine kwamba muda mwingi sana anautumia pia na marafiki zake. Zuchu ana marafiki jamani, na kitu cha ajabu zaidi hamuachi Tahia, yule mtoto wa Esma Platnumz, yani damu zimeendana sana na Zuchu, huwezi kuamini. Kila sehemu, ni kila sehemu Tahia anatembea na Zuchu. Well, bana, kupitia kwenye Insta story yake Zuchu aliweza kushare ujumbe fulani hivi ambao umeandikwa kwamba God will never leave you empty. He will replace everything you lost. If he asks you to give something up, it is because he wants you to pick up something greater. Yani anamaanisha kwamba Mungu hawezi akakuacha tu, yani hawezi akakuacha hivi bure bure. Lazima tu atareplace, lazima tu atakupa kile kitu ambacho ulikipoteza. Kwa hiyo kama anakuambia kwamba embu kitoe hiko kitu, yani kitoe hiko kitu ama achana na hiko kitu, ni kwa sababu anahitaji wewe aweze kukupatia kitu kingine kikubwa zaidi. Sijui namuelewa. Kwa anamaanisha kwamba ni kama kuna kitu ambacho anakisikia kwamba yani atoke hapo kwa Diamond Platnumz pengine, kwa sababu kama amekwambia kwamba ufanye hivi, basi jua kwamba ni kwa ajili ya kitu kikubwa ambacho anahitaji kukupatia. Sasa unakompea ama unakumbuka na ule ujumbe wa Tanasha kwamba wanaume wako wengi, ijue thamani yako, usiendelee kukaa sehemu ambayo unavunjiwa heshima, yani hivyo inakuwa undervalue na vitu vingine kama hivyo. Kwa hapa anakuambia kwamba Mungu hawezi kukuacha. Yani Mungu hawezi kukuacha, ata replace tu kile ambacho wewe umekipoteza. Kwa hiyo usiogope kupoteza, kwa sababu kama ni yeye ndiye alikupa maagizo utoke hapo, ama umetoka kwa maumivu afu ukamuomba Mungu natoka lakini niangalie, basi ni lazima tu ata replace kwa kile kitu kizuri zaidi. Ni lazima tu kile ambacho ulikipoteza atakirudisha. Yani kile ambacho una something, yani give something up, yani unachokikatia tamaa, unachokitoa ama unachokinini, basi atakirudisha. Kwa pengine Zuchu amesikiliza ushauri wa Tanasha.
Kusema kwamba ni kweli kabisa, yani Mungu hawezi kukuacha tu hivi. Kwa pengine anaweza asirudi kabisa kwa Diamond, ni kwamba ame give up kabisa kabisa, akiamini kwamba kama ni wengi wameniambia na kama pia ndani yangu nimeuiwa hivi kufanya hivi, basi naamini kwamba Mungu atanipatia kitu kikubwa zaidi zaidi ya kile ambacho nimekipoteza. Hiki ndicho ambacho Zuchu ameweza kukishia kupitia Insta story yake. Anamaanisha kwamba yani ule muda, yani amini katika mapenzi ya Mungu, yani amini katika muda wa Mungu, yani trust God's timing, yani wakati wa Mungu ni wakati sahihi, ndicho ambacho anakimaanisha yeye Zuchu. Sasa mambo ni mengi kweli kweli, unaweza usiuelewe huu ujumbe, lakini kwa kuwa Tanasha Donna amezungumza vile, basi moja kwa moja pengine somo linaanza kumuingia Zuchu taratibu. Na ukijaribu kuangalia kwenye Insta story yake, Zuchu ni mtu ambaye ana hang out na marafiki zake wa kike kama nilivyokuambia hapo awali. Yes, kuna marafiki zake wengi sana wa kike ambao yuko nao karibu, anacheza nao muda wote, karata nini, ambapo kwa kipindi hiki kwa wiki hizi mbili bila shaka light kama ndo ingekuwa hivyo yuko na Diamond ama isingekuwa kipindi cha Ramadhani, basi tungeweza kuwaona pamoja yeye na Diamond Platnumz. Yani hao watu nafahamu hawezi kapita wiki mbili hivi wakawa mbali mbali. Ni watu ambao huwa wako karibu muda mwingi, muda wote na vitu vingine kama hivyo. Kwa unaweza ukakutana na haya mazingira ukajiuliza kwamba Zuchu ni vipi jamani, hawa watu wameuheshimu mwezi. Lakini swali ni je, baada ya mwezi kuisha, mwezi mtukufu kuisha, tunafahamu kabisa Wakristo na Waislamu wote wapo kwenye mfungo ama wapo kwenye kipindi cha toba. Sasa je, mwezi ukiisha, kwa nini watu wanakuwa wanarudi kule? Yani kule kule, ina maana unakuwa umetengeneza kwa muda mfupi tu, baadaye unaendelea na maasi ama unaendelea na maovu ama baadaye unaendelea na nini. Kwa ngoja tucheki kama hiki ambacho amekiposti Zuchu ni kweli kabisa anakimaanisha kwamba Mungu hawezi kukuacha tu hivi hivi. Kwa hiyo pale anapokuambia embo give up something up, yani ama yani kitoe tu iko kitu ama achana na iko kitu, ni kwa sababu anahitaji kukupatia kitu kingine zaidi. Sasa mpaka Zuchu kujua hii na watu walivyokuwa wanamwambia mara nyingi sana, hebu toka hapo, toka hapo kwa Diamond, toka hapo, toka hapo. Kwa pengine hiki kipindi ni kweli kimempa majibu yaliyo sahihi. Unajua ukikaa vizuri kwenye mfungo, unafunga sana na unamwomba Mungu kupitia kile ambacho unakipitia kinakutesa, basi hakika Mungu atakujibu. Kwa pengine bibi Zuchu amejibiwa, amepewa maelekezo, na ndio maana anatuambia hapo. Anapokuambia toka, basi toka ni kwa sababu anahitaji kupa kitu kingine kipya. Kwa hiyo pengine tunaweza hata Ramadhani ikisha tunaweza tusimuone Zuchu pamoja na Diamond, ama Zuchu na Diamond wakiwa pamoja ama wakiendelea kuwa pamoja, lakini lifestyle yake imebadilika sasa hivi, yuko na marafiki wengine, mavazi ndo hivyo, yani yuko mpole pole tu, mtulivu mtulivu na marafiki wengine kabisa, tofauti na familia ama tofauti na Diamond Platnumz. Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Wewe unaionaje hii? Imekaaje kaje? Unatamani Zuchu aendelee tu kuwa hivi? Au kuna vitu ambavyo tayari umeshavimiss unatamani kuendelea kuona wakiwa pamoja? Drop comment yako, usisahau kusubscribe, kushare na